Kuna mtu mwingine ambaye mnamuonaona kama jimama fulani limetoka sijui wapi. Yuko dada yangu mmoja hapa, ana miaka hajaonekana. Sasa leo wanamuona kama ni kimama sijui kimetoka mjini, sijui cha Mwanga, sijui kimetoka Dar es Salaam. Yuko dada yangu Ana hapa. Dada yangu Ana, tafadhali njoo usalimie huu mkutano ili watu wajue wewe ni nani, kwa sababu wanafikiri umetoka Mwanga, wengine hawajui umetoka wapi, wengine wanasema ni mama fulani sijui limetoka wapi. Mje mmuone ili mumjue ni nani. Ili kumbe. Karibu sana. Makofi na vigegere kwake.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ana Matayo Suleiman Ikomba. Ni mtoto wa Askofu Mkuu Matayo Suleimani Ikomba. Ninawapenda. Amina.
Makofi, makofi mengi kwake. Sasa nisingemsimamisha mngemjua. Si mlikuwa mnahisi hisi vingine vingine. Mtoto wenu, makofi kwake. Haleluya, haleluya, haleluya. Na mtaona tu sura yake haiendi mbali. Ngoja nimlete mama awasalimie, alafu muilinganishe hiyo sura na ya kwake. Je, ni yeye au amejipachika? Mama, karibu sana usalimie. Alafu mtalinganisha wenyewe, mtanipa majibu baadaye. Piga makofi kwa mama. Haleluya, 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 haleluya.
Bwana Yesu asifiwe mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Ninayo furaha kubwa sana. Namgeukia askofu mkuu. Nashukuru Mungu kwa sababu leo tena nimefika leo. Askofu, pole sana kwa msiba uliokutokea. Pole sana. Yote ni mapenzi ya Mungu. Pole sana kwa kanisa. Tumepoteza kijana alikuwa ni hodari sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nipende kuwaambia kwamba muogope kutenda dhambi. Msiogope nini? Kufa. Lazima utakufa, kwa sababu Adamu Mungu alimwambia Adamu kwamba utakapokula matunda ya mti huu hakika utakufa. Na ndio maana tunakufa, si ndio? Tulifanya makosa wenyewe. Kwa hiyo tuogope kutenda nini? Dhambi. Askofu mkuu, naomba unisamehe. Nina vipande viwili vitatu ambao ni vimebeba ujumbe kwa ajili ya wachungaji na wanaume wote wa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachungaji, Bwana Yesu asifiwe. Mnaongoza kundi la Mungu, lakini sasa kuna jambo moja ambalo tunalifanya kinyume. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunalifanya kinyume kwa maana wanaume wengi au vijana wengi wanachukua watoto wa watu alafu hawawatolei mahari. Na hili jambo nimekuwa nalo muda mrefu sana. Mungu akinishurutisha kwamba niwaambie wachungaji, kama una watu ndani ya kanisa ambao hawajafunga ndoa, ambao hawajatoa mahari, naomba muwafuatilie, naomba muwashauri watoe hela, watoe mahari kwa wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tumuogope Mungu. Tusiwepo kanisani tu eti tunaimba, tunasali, tunaserebuka, wakati tunaishi na mtoto wa mtu hujamtolea mahari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wachungaji, hebu fuatilieni waumini wenu ndani ya kanisa. Je, hao wake wanaokaa nao waliwatolea mahari? Maana kuna wengine mmewafungia ndoa, wengine hamjawafungia ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu apendezwi na jambo hilo. Mwanangu, sogea hapa. Naomba usome Kumbukumbu la Torati.
Maana mama yako sasa. Naona Mungu ananitumia sasa. Ndio tunaagana hivi. Hapa baba. Andika karatasi hapa. Soma Kumbukumbu la Torati. Karatasi
Nitasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 29. Kumbukumbu la Torati 22 29.
soma.
Mtu mume akimuona kijana aliye mwanamwali ambaye hajaposwa, akamshika na kulala naye, wakaonekana, yule mtu mume aliyelala naye na ampe baba yake yule kijana shekeli 50 za fedha, kisha na awe mkewe, kwa kuwa amemtweza, hana ruhusa ya kumwacha siku zake zote.
Acha tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume mmesikia? Wachungaji mmesikia? Kama mna waumini wa aina hiyo, hebu fanyeni haraka muwasaidie. Mabaya asije yakawapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tutasoma kitabu kinachofuatana na hapo. Mathayo sura 5 mstari wa 16, tutaanzia hapo. Mnasoma Biblia mnazo? Wengine mnakaa tu hamsomagi Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima usome Biblia. Kama utasoma Biblia utaenda gizani.
Biblia inasema Mathayo 5:16, vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Niendelee.
Endelea.
Mstari wa 17, msidhani ya kwamba nilikuja kutangua Torati na manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Haleluya. Haleluya. Yesu hakuja kutengua Torati. Watu wengi Kumbukumbu la Torati wanaona kwamba ni la zamani, kwamba Yesu anaonekana Yesu alikuja kutengua agano la kale au Torati. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja kutimiliza. Hakuna chochote ambacho Yesu alikuja kukitengua ambacho unaona kwamba unafaa kuendelea kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Ninaomba mtembee katika nuru ya Yesu Kristo. Mwache mabaya, msiige mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Tusiige mabaya. Na hasa wanawake tunaiga mabaya. Wanawake mpo? Wanawake mnaiga mabaya. Wanawake wote wanayepaka rangi usoni ni wa Yezebeli. Mama yao ni Yezebeli. Wanawake mnanisikia? Wanayepaka rangi kwenye kucha wote ni watoto wa Yezebeli. Mkae mkijua Yezebeli ameiteka dunia yote. Ndio maana watu wanavaa mawigi ya kipepo. Ndio maana watu wanafanya vitu ambavyo havifai. Wanapaka marangi ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Wanawake tuachane na mambo ya kuiga. Bwana Yesu asifiwe wanawake. Acheni mambo ya kuiga. Kanisa hili sisi tunatembea kwa agano. Usiseme kwamba mbona wengine wanasuka na wanasema na Mungu. Hiyo haikuhusu.
Tembea hivyo ulivyo, usiige, usivae hereni, usisuke, usipake rangi. Hiyo ndio agano, ndio imani yetu hiyo, ndio imani yetu Ezra, ndio imani yetu. Tunahitaji kumwogopa Mungu, tunahitaji kumtafuta Mungu, tunahitaji kuiga vitu vizuri, hata kama wachungaji, hata kama ni watoto wako, waambie ukweli, usiwaogope nawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo wachungaji ndio shetani ametupiga hilo. Watoto wachungaji wanawindwa sana, wanatembea kwa mambo ambayo hayafai. Halafu wewe ukisimama ukihubiri, unaambiwa anahubiri nini? Hatahubiri nini na yeye mtoto wake, mbona tunaona anafanya hivi? Tembea na Mungu mchungaji. Tembea na Mungu, achana. Muombe huyo mtu, mwambie asiposikia nawa mikono. Na mimi nanawa mikono. Nawaambia wanawake wote mimi nanawa mikono. Mimi ndo mama mwasisi. Acheni kuvaa hirizi. Acheni kuvaa vitu visiofaa. Wengine wanakuja kanisani wameviacha nyumbani. Halafu wakirudi nyumbani wanavivaa tena wanaviabudu. Halafu unakuja hapa unatuimbia. Halafu unakuja hapa unatuhubiri. Wakati kumbe na kitu kingine pembeni. Mungu apendezwe na vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumfuate Yesu. Yesu anapotuangalia analia. Yesu anapotuangalia analia. Anashangaa nilikufa kwa nini? Mbona wanadamu hawasikii? Mbona wanadamu wanaharibu uso wao, wanaharibu miili yao, wanatembea katika mambo yasiyofaa. Yesu analia. Naomba tuache, Yesu analia. Vijana, acheni kuchukua watoto wa watu. Nendeni mpatane na wazazi wao, mtoe pesa alafu mpewe ruhusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Waimbaji, acheni uzinzi. Wanakwaya, acheni uzinzi. Wanakwaya, acheni uzinzi. Tunahitaji kuona wanakwaya waliokoka kabisa, wanayepeleka ujumbe kwa Yesu, wasionyoshewa kidole. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema samaki mmoja akioza wote wameoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamhubiri nani akusikie? Nani utakayehubiri akusikie? Hayupo, kwa sababu wanakuona kwenye kona lile, wanakuona kwa mganga wa kienyeji. Wakati mume wangu yupo, alikuwepo baba mmoja anaitwa Budoro. Huyo baba Budoro alikuwa ni mganga wa kienyeji. Kwa hiyo wachungaji wote walikuwa wanaenda kutafuta nguvu kwake. Siku moja akaja pale nyumbani kwetu, tukasikia anasema kwa nguvu sana, tuko mbali, tuko ndani, akasema Mathayo tu ndiye aliokoka, maana sijawahi kumuona nyumbani kwangu, lakini wengine wote wanakuja kwangu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu anatuona, na wale ambao tunaenda kwao hawawezi kuokoka, wataokokaje wakati tunaenda kutafuta nguvu kwao? Bwana Yesu asifiwe sana. Wanani wataweza kuokoka kama tunatembea na matendo mabaya? Si ajabu wengine mmekuja kwenye mkutano, mna wanawake zenu, mna wanaume zenu. Baada ya mkutano mnaenda huko nje, mnaenda kuaibisha Yesu Kristo mnayemwabudu mahali hapa. Naomba mtulie kwenye mkutano. Kile kilichowaleta basi mkisikilize. Nimesikia nyimbo za kumtukuza Yesu. Hakika Yesu alizaliwa kwa ajili yetu, lakini hatuenendi sawa na jinsi anavyopendezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba usome Mwanzo, ni maishia hapo. Askofu nisamehe. Mwanzo sura ya 6. Naomba usome Mwanzo sura ya 6. Namalizia hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Wa kwanza. Soma mstari wa kwanza.
Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wanawake walizaliwa kwao, wana wa Mungu wakawaona hao binti za wanadamu kuwa ni wazuri,
Amen.
wakajitwalia wake wote walio. Bwana akasema, roho yangu itashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 100.
Amen. Katika
Na hao Wanefili waliokuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu
Twalia.
walijitwalia kwa mabinti zao wanadamu, wakazaa nao wana hao waliokuwa hodari zamani,
Hao ndio walikuwa hodari, watu waliokuwa na sifa.
watu wenye sifa.
Endelea kidogo
Niendelee. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake, kila kusudi analoliwaza ni baya tu siku zote.
Analiwaza mwana ni baya siku zote.
Bwana akaghairi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuna miaka michache kwa sababu ya nini? Ya kutokutii. Wanadamu wana shingo ngumu sana. Mungu anatupenda sana, lakini hao wanadamu umesoma, umeona kwamba walikuwa ni watu ambao walikuwa hodari, walikuwa ni watu wanayempenda Mungu, lakini walivyozidi kuongezeka katika dunia walijitwalia wanawake wengi, nao ni wanaume hao. Bwana Yesu asifiwe. Hao nao ni wanaume wakajitwalia wanawake wengi, maana wamewaona ni wazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwacha Mungu. Mungu akagairi, akapunguza miaka ya kuishi. Waliozaliwa zamani walikuwa naishi miaka 90. Baada ya hayo Mungu akagairi kwamba wanadamu, kila analoliwaza mwanadamu moyoni mwake ni ubatili, ni uharibifu mtupu. Akatupunguzia miaka ya kuishi. Haya ni maisha ya mwanadamu ya kutokuliamini neno la Mungu, ya kutokutembea na Mungu. Kila nalolihubiriwa naona kwamba ni ubatili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini niache haya? Kwa nini nisifanyie hivi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapotembea na Yesu tunahitaji kujikana na kila kitu. Tunahitaji kumtumikia Mungu katika kweli na haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kuomba katika kweli na haki. Tunahitaji kutembea na Mungu siku zote. Tunahitaji kulisikia neno la Mungu na kulitafakari na kuishi kwa hilo ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu kanisa asifiwe. Wanawake mmesikia? Haya, mimi ndio naona ndio Sara. Sara hakujipaka rangi usoni. Sara hakupaka rangi kwenye miguu, midole, sijui wanja, hakufanya hivyo. Na ndio maana nimewaambia wanawake wote wa namna hiyo ni watoto Yezebeli. Yezebeli ndiye alikuwa na madhabahu ile ambaye alikuwa naagua na akamkosesha mume wake Ahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wote wanayofanya hayo ni watoto wa Yezebeli. Kila na mwanamke anayefanya hayo ni mtoto wa Yezebeli. Anayejitenga na hayo ni mtoto wa Sara, wa Sarai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe wanawake. Sasa mnichukie, lakini nawaambia ukweli, na Mungu amesimama akiniambia niyaase hayo, muendelee katika kuishia hayo. Na wavulana mnayechukua watoto wa watu mulipe mahari, na wachungaji wenu wawafungie ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Mtembee katika hayo siku zote. Tuache kumhuzunisha Roho Mtakatifu, tuache kumhuzunisha Yesu ili aweze kutembea na sisi sawasawa. Ni kuachana na mambo kama hayo. Tuache uzinzi, tuache uongo, tuache kujipaka marangi. Marangi ni uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki.
Makofi mengi kwa mama. Makofi mengi, makofi mengi na vigeregere. Message sent. Ujumbe umefika. Haleluya, haleluya. Shangilia tena kama unaweza, shangilia tena kama unaweza. Haleluya, haleluya.